Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili.
Naitwa Julius Masai Oletibis, lakini nafurahianga sana wasichana wakiniita Mas.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Rasi Nyaberi.
Kwa pamoja mnashtakiwa kwa kosa la kujihusisha katika kuchinja na kuuza nyama ya wanyama ambao walikuwa na afya mbaya na bila kukaguliwa na afisa anayefaa, na kisha kuwauzia wananchi waliokuwa wakisherehekea sherehe ya Madaraka Day, kitendo ambayo mlitenda tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu. Leo hii imefikishwa hapa ili ibainike kama mna kesi ya kujibu au la. Wewe mshtakiwa wa kwanza unakubali ama unakataa mashtaka?
Nimekataa, ni simple.
Mshtakiwa wa pili unakubali ama unakataa?
Tunakataa. Ah, kwani Kiswahili ni ngumu aje kwa hii kotini?
Tu.
Kiongozi wa mashtaka, tupe mwelekeo.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, washtakiwa ambao wako mbele yetu wanashtakiwa kwa kosa ama kukiuka sheria ambazo zimewekwa katika nchi yetu mheshimiwa, na hiyo ni kuwa kuna wakati mheshimiwa, unapokuwa una own kitu kama butchery mheshimiwa, ama kuna mnyama ambao unataka watu waweze kuburudisha mheshimiwa, kama nyama, lazima uweze waita wale maafisa ambao wanakagua, ambao wamehitimu na kazi yao ni kukagua ile nyama ama ule mnyama ili kuweza kupatia haki kuwa ile nyama ama ule mnyama ni mzuri for human consumption. Wakati wa sherehe mheshimiwa, inasemekana hawa wawili waliweza kumchinja mnyama mheshimiwa, ambayo alikuwa mgonjwa, na wakaweza kumchinja na kuweza kuwauzia watu, na watu wale ambao waliweza kupata pale mlo wa ule mnyama waliweza kuathirika vibaya, na wakati tunapoongea sasa hivi mheshimiwa, wengi wao wako hospitalini kwa ajili ya utepetevu wa hawa watu wawili mheshimiwa. Upande wa mashtaka na baada ya uchunguzi wa maafisa wa polisi, kuna hao mashahidi ambao tuko nao, na ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi hii ianze rasmi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Sasa sisi tumesahau ule.
Shahidi wa kwanza kizimbani.
Good. Yeah, good. Very good. Are you good also?
Eh.
Are you good?
To.
Good.
Nataka ufahamishe koti majina kamili.
My name is Aufude Nyawawa.
Sawa, wewe ni wa dini gani?
Beautiful ladies blush. Wait. Beautiful ladies blush while calling me Nyawawa. Why are you not wowing?
Sawa, wewe tuambie ni wa dini gani?
Mimi ni kitambo I was a Rastafarian, but because I started eating meat, I became a meatafarian.
Dini ndio gani?
Hii dini kanisa yangu ni kanisa ya Labish.
Kumbe wewe ni Mkristo.
You know Labish?
Unasumbua, utaenda kule ndani ndio utajua.
My friend, you want to take me inside?
Nataka uinue hii Biblia kisha urudie maneno haya nyuma yangu.
Nikienda huko nyuma yako nikuje nirudie na huko.
Hapana, maneno yenye nitakwambia ndio utarudia.
Okay. Tusome hapa
Wewe unajua unasumbua watu wewe.
Inua kwa mkono wako wa kulia. Tafadhali usisumbue.
No.
Ako sawa.
Do you know it was found on the grave of King Solomon?
Mimi Aufude Nyawawa
Mimi Aufude Nyawawa na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii court ni ya ukweli mtupu, kweli.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ya ukweli, ukweli mtupu.
Mungu nisaidie. Si Mungu anasaidia watu.
Kumbe unajua kujiapisha.
Ya, na wewe unajua tuwapikwe pamoja.
Bwana Aufude Nyawawa, aeleze hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Good. I am a sophisticated local butchery meat wa Mlambez wa Mnyonyezi.
So unafanya kazi gani? Kwa butchery.
I am the local kebs of meat.
Unajuaje kuwa nyama ni nzuri ama nyama ni mbaya? Kwa kuwa it what?
The way it onges in the mouth. Onges.
Unamaanisha nini?
If it onges kama iko na chumvi chumvi, hiyo ni mbaya, hiyo jua ime
Oh, jinsi inavyoonja.
venye ya it onges.
Sawa sawa. Na unaishi wapi?
Vumurwai Estate, you?
Vurumai.
Yeah.
Tueleze mahakama unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo unakabiliana nayo leo hii.
It's what about 2 in the night. 2 p.m. in the night. I was coming from my one for the road.
Hiyo ni tu.
2 p.m. This is 2 p.m. in the night. I was coming from my one for the road, alafu nikasikia.
Mtaendelea.
All of a sudden, ingine nikasikia. These are professional ngetis of animals. So walikuwa wanachinja mbuzi. Kwenda kuangalia majamaa wanachinja mbuzi gonjwa. Mbuzi mgonjwa.
Huyu mbuzi ni wa nani?
Mbuzi ni wa huyo Masai.
Oh, Masai.
Masai and his friend also called Ras.
Na ulijua siku gani kuwa ule mbuzi ni mgonjwa?
Ni mgonjwa ya.
Hapo mambuzi wamekuwa wakikufa bwana. Mbuzi yani ukichukua ati unahesabu ribs hivi, unaweza hesabu 1 2 3.
Sawa sawa. So walikuwa wanachinja usiku.
Mbuzi haina afya center ya mbuzi imeharibika.
Sawa sawa. Sawa, walikuwa wanachinja mbuzi usiku.
Haina. Ya bwana.
So baada ya hiyo nini kilitokea?
Mimi nikakuja nikauliza, mnachinja mbuzi bila huduma namba? Wakaniambia bwana,
Wewe unamaanisha nini wewe?
Wanachinja mbuzi bila license ya uchinji.
Wewe. Basi baada ya kuona haya yote na kugundua kuwa hawa watu walikuwa hawajaweza
Kwa kujiandikisha na hiyo.
ama kuwaeleza wale maafisa wanakagua hizi wanyama ama hawa wanyama, ulichukua hatua gani?
Yeah, hao wanyama. Bana, you cannot change and go to just kwa shako. Nikamwambia naenda kupost everywhere, kila mtu ajue. Wakaniambia no, play down, cheza chini. Wakanipatia 500 shillings bribe na kanyama ka quarter ndio ninyamazie hiyo story. Nikanyamazia bwana, unajua saa hii
So baada wewe kuchukua tu hongo ukanyamaza.
I kept quiet bana. Hiyo watu wengine watu
Hiyo tu haukueleza maafisa wa
So,
wajinga sana.
polisi.
Kwanza hiyo mbuzi si walikuwa wanaenda kuuzia ex wangu.
Sawa sawa mheshimiwa,
yes.
Ule
natumai
Kiongozi wa mashtaka, huyu si shahidi.
mjinga ule. That one should die.
utatumia hekima yako ili tuweze kujua jinsi tutakavyotatua haya.
Wewe.
Mheshimiwa, nimemaliza upande wangu. Natumia utumie
Karibu
Asante kiongozi wa
hekima.
customer.
mashtaka.
Yes.
Unaelewa kenye umesema?
Yeah.
Umejikaraka kuna.
Amejipika.
Uliona kitu ikifanyika, watu wakikata nyama, yani amekufa, nyama mgonjwa, na
Ehe. Ehe.
Yeah.
wakakupea pesa ili unyamaze.
Ehe.
Good.
Kwa hivyo unakubali kwamba ulipewa hongo.
Money is money.
Walinipea money, pesa ilikuwa imechorwa simba. It was not written hongo.
To.
Lakini ulielewa hiyo pesa unapewa kwa nini?
Ni pesa. Waliniambia wananipea ndo ninyamaze, but it was not hongo.
Askari, weka huyu ndani
So if you are writing hongo,
Karibu nyumbani.
tafadhali.
no bwana, Omera,
Toka hapo.
Ah, kuja.
Wewe
this is
Kwanza unaweza kae.
pia ni mshtakiwa.
rubbish. Takataka.
Wewe una kesi.
Yeye anaenda.
Matuta nyinyi bwana.
Wewe nyamaze.
You cannot bwana.
Hakuna kesi hapa.
Wewe toka hapa.
What are you doing bwana? Omera, where you going bwana?
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Omera, you cannot do this bwana.
Mheshimiwa, umefanya kitu ya maana sana.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine?
Kuja. Kuja nyumbani tutakutwanga wewe.
Enda nyumbani.
Omera bwana, ukuchaji.
Pole pole. Pole, nyama ingine itakuja.
Matwidi.
Utajua.
Huko hakuna nyama. Ni githeri.
Shida pili kizimbani.
Pole sana. Mkongwe.
Sasa huyu ana akili atafikiriaje? Wa.
Kipara ni kama kioo. Side mirror.
Aeleze mahakama majina yako kamili.
Dr. Nice Nice.
Nice nice.
Mheshimiwa. Yes.
Nice nice.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mkaaji wa kijiji. Ni mtu mkubwa katika kijiji.
Sasa kwa kijiji ni
Umeelewa kile nimekuuliza?
Yeah, kazi.
Nimekuuliza wewe unafanya kazi gani? Nini unafanya kujikimu maishani?
Malipo ya uzee.
Lakini sikiza, sikiza.
Wewe na wewe nyamazeni, nyamaza.
Ah, si anafanya kazi ya malipo ya uzee.
Mwache kumchanganyisha mzee.
huyo alishachanganyia kitabu.
Betri imeisha.
Wewe
Alikuwa tumecharge.
Wananiogopa hawa, wanajua kabisa walikosea vipi.
Mzee.
Mimi ni mfanya biashara, especially hotels. Small hotels all over the place.
So unafanya kazi kwenye hoteli.
Yeah. Na kazi yangu ile kubwa ni kuchukua my Mercedes, go round kuona kila biashara yangu inaendelea vile nataka.
Hii ndio kwa maana umevaa hiyo nembo hapo unasema Coolman.
Yeah, especially, but take care I don't turn the label. You pray your God instead of yeah.
Sasa umesema nini ya yote?
Yaani kigeuza ukiniletee kujua sana.
Sawa sawa mzee.
I'll put this one and box your ears properly.
Wacha tuendelee na kuna kesi ambayo umekuja hapa kama shahidi. Tueleze tafadhali unachofahamu ama nini kilifanyika wakati kulikuwa na kama likizo hivi ama siku ya sherehe hivi na kitu fulani kikafanyika.
Ilikuwa Madaraka Day.
Endelea.
Na Madaraka Day for sure ni wakati tulipata uhuru wa kwanza, so to speak.
Ndio.
Siku hiyo vijana wetu wako hapo na bushi walikuwa wameshinda na wakaanza kuuza uza. Sasa kwa hivyo sijui kama biashara kidogo ilididimia, ilienda chini kidogo tuseme, unaona, kidogo tu tunakaa kidogo na wazee tulikuwa na wao pale. Mzee mmoja akaniambia, ai, watu wanatembea barabara wanasikia ati kuna watu wanapeana nyama.
Nyama wanapea tu.
Nyama. Na mimi nikaona kusema ukweli, kama katika Kikuyu tunasema kwako heyote koige,
shahidi tafadhali.
Sasa unamaanisha nini? Unajua tungependa utumie.
ya kwamba kupewa kitu ya bure, especially wakati wa sikukuu when you are supposed to use your money, tena kitu kama nyama, hakuna mtu anachelewa kwenda kukua. Watu wakatokea, wacha wachukue nyama.
Sababu kuna ile ni ya Bwerere sasa mnyinyi kila mtu anaenda pale.
Ya, umeitiwa kitu bana, hata you could not think.
Pia wewe ukaenda pale.
Nikasema wale vijana kama wanafanya hivyo leo wametuonyesha ya kwamba watakuwa watu wa biashara kweli kweli.
Sasa wewe pia ukaenda pale.
Na pia mimi niko pale, who wants? Nani hataki kitu ya bure surely?
Baadaye nini? Baadaye nini kilifanyika?
Especially nyama surely.
Baadaye nini kilifanyika?
Uzuri ni kwamba mimi ni mzee na naelewa mengi. Nichukue hiyo nyama kaenda naye, badala kuambia bibi apike mara moja, tukaanza kula ile ya mbele.
Unaona? Lakini watu wengi katika kijiji hawakuwa na nyama. Kwa hivyo ikifika nyumbani walikuwa wanapika tu na kula na kula.
So unamaanisha kuwa pale kwao kulikuwa na nyama nyingine kabla ya ulete hii nyingine.
Within a very short time. Hiyo ya kabla. Mimi nikaweka tu.
Sasa mwishowe nini kilifanyika? Mwishowe nini kilifanyika?
Mwishowe wale tu wazee walikuwa wananiambia nyama inapeanwa bure, basi ndio wao walikuja tu wakaniambia watu wanalia kila house.
Kama kuna shida ile nyama kwa kulingana na wale wazee ambao mlikuwa nao. Sasa wewe kama mzee ulichukua hatua gani ama ulifanya nini?
Sasa hapo ndio sasa nikaona ni police.
Sawa sawa. Unaweza tambua hawa watu ambao unawashutumu ama unasema kuwa waliweza kuwauzia nyama ambayo alikuwa na shida?
Those two.
Sawa sawa, mheshimiwa ameweza kwa
Those two nani?
You see how they look.
Asante kiongozi wa mashtaka.
Unajua those ni kusema nini wewe?
Tosi, wacha matusi mzee bwana.
Mshtakiwa,
Ha?
No matusi. Nataka muelewe.
kuna maswali kwa shahidi?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Mzee, nice nice. Uko na miaka ngapi?
I'm going to 93 now.
93 years.
Yes.
Saa zile wasee, ngoja.
I'm still young.
Saa zile wasee huko nyumbani wa miaka 90 wanaponda pondewa nyama wakipewa na kijiko. Eh? Wewe uko na nguvu ya kujipeleka kwa kuja kupewa nyama bure.
Omba Mungu kwa sababu ukifika hiyo miaka yangu basi utakuwa mtu mwingine, lakini I don't think you can go to that.
Hiyo kitu kwa sababu nyama ilikuharibikia ni miaka yako iko mingi 93.
Yes.
Sasa wewe kitu yote ikifika kwa tumbo ikiwa fresh lazima iharibike. Atakuwa nasema ongo.
Ai, mimi sijasikia kitu kama hiyo. Hiyo ni udaktari wako mwenyewe, sijui.
Temperature
Na nyama yako nililipa.
ya tumbo yako ufai kula kitu kama maziwa fresh. Wewe ni mala. Unaona?
Mala nyama imeoza.
Aye.
Nyama imeoza.
Wewe, hiyo ni swali aina gani wewe?
Hii ni swali
Yeah? Wewe unafaa kule kitu kama mwarobaini, mwarobaini.
uliulizwa swali, sio kunieleza kitu. I'm your dad.
Yeah.
Plus now I'm your guka.
Hiyo mara mingi umechukua nyama kwetu. Mbona hujai hara ni imekuharibikia? Kanini?
Hiyo ingine iliangaliwa na daktari waone iko sawa.
Yeah. Yeah. Wewe ulijuaje this?
Haiwezi kuruhusu mtu wowote ati washije nyama na auze kama vile ulifanya.
Mheshimiwa. Hakuna haja tusumbuane na mtu ako na tu.
Unajua kwa ulifanya mistake.
Wacha nikwambie.
wewe una swali, una swali?
Unachijia watu nyama na
Eh?
Una swali nyingine?
kwenda daktari.
Sasa mtu tumbo iko kwa mgongo utamuuliza swali gani?
Uliita daktari?
Sawa, kama una swali.
Wewe, heshimu shahidi.
Yes, of course.
Wewe mshtakiwa pili, kuna swali?
Ai, lazima.
Uliza.
Nikiambia hii mahakama, ulienda kwa mrefu ukakunywa supu imeoza.
To.
Ukakuja ukaiba nyama hata ukulipa.
Yes.
Ikakuharibikia. Nitakuwa natanganya.
Look at this child.
Huh?
This boy child. I pity you. I pity you.
Boy child. Naita nani boy child wewe?
Who are you? Who are you talking to?
Ngoja, mnasikia nani unaita boy child?
Shahidi, jibu swali umeulizwa.
Anajuaje nilipita kwa mrefu?
Yeah?
Hey, nikinywa supu alijuaje?
Si wewe ndio ulisema ulikuwa unanuka harufu ya supu.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine. Asante kwa wakati wako. Mzee Nice Nice, ondoka nje.
Wewe mzee hata nyumbani bwana.
Yeah.
Majina yao kamili?
Kwa majina kamili bwananganga breakfast mapangalia hashtag akushkusha kumbata. Ukikuja pale kwa Proto na nitanga papa handshake. Sasa hizi wameongeza nyingine tena tofauti kataresi. Yeah.
Breakfast Mapangalia.
Hashtag akushkusha kumbata.
Unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Ni kataresi.
Unaishi wapi?
Furumai sasa.
Basi tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kuna machama wawili hawa. Kuna Masai na kuna chama fulani anaitwa Machene. Sasa unajua uwaka unanitia kibarua ya kupika. Mimi unajua kwa upishi mimi ni number 1 sana.
Hiyo ni vizuri sana.
So akaniitia wakaniambia sherehe iko na tungetaka mapangali ukuje utupikie. Sasa vile nilienda pale, wakaleta manyama. Si unajua sasa kukiwa na sherehe, sherehe na nyama ni vitu zinaandamana namna hivi.
Ndio.
Palipo na sherehe hapakosi nyama, hapakosi ukali, hata juice kidogo namna hivi.
Huo ni msemo wako, lakini sawa tu.
Yeah.
Tuendelee.
Sasa mimi nikapika nini? Nikachukua sasa vipochopocho, mbilikanya, nini, nikachukua tania, nikachanganya.
Ukafanya kila kitu ambayo wewe kwenda pale kitoweo kizuri.
Tuliuza nyama. Nikaunda ketoero mzuri sana. Hata hiyo ketoero unajua watu wengi walikula.
Kitoweo, kitoweo, si kitoweo.
Ketoero. Sasa unaona sasa? Hiyo ketoero tukatengeneza, nyingine tukatengeneza supu, hata miguu tulichemusha. Watu wakakula wakakula. Sasa mheshimiwa, vile tulikula hiyo nyama, tukakunywa supu, kilichotokea hata ni aibu kusema.
Kunyima chakula.
Nini kilifanyika?
Unajua kidogo tulikuwa tumetulia, baadaye kukakuwa na mashindano sasa ya tumbo. Kidogo tu grrr, grrr, matumbo zina nini. Kitu ya ajabu, kulikuwa na mama fulani anamuitanga Zainabu, anauzanga pale masambusa.
Tumbo nauma.
Kidogo hivi tulisikia tu
Kwa ufupi watu walikuwa na shida.
Baadaye unajua tumbo ilileta shida.
Mwishowe ulipoona haya yote yanafanyika, ulifanya nini?
Yeah. Sasa ikabidi sasa tumeenda hospitali. Kwenda hospitali wakaenda wakapima hiyo nyama yenye tulikuwa tumekula, ikaonekana hiyo nyama ilikuwa imeharibika.
Na wewe wakati wa kwanza ulipokuwa ukipika umepatiwa ile kazi, haukuweza kuona ama kuhisi kuwa kuna shida fulani?
Yeah. Tulikuwa tunapika nyama, mimi sijaiona shida kama hiyo.
Umekuwa ukifanyia kazi.
Yeah.
Aha. Mwishowe baada ya hospitali natumai kuwa maafisa wa polisi waliweza kujua?
Hey, unajua vile tulipeleka hospitali tukaanza sasa kuwatafuta. Tukawatafuta kijijini, hatukuwapata. Tulipata wamejificha kwa nyumba ya jamaa fulani pale mkaka pale hivyo chini.
Sawa sawa.
Mheshimiwa.
Unaweza kutambua kwenye koti?
Sini wale majamaa wawili wamesimama pale.
Sawa sawa. Mheshimiwa, umeweza kuwatambua?
Mshtakiwa kwanza, uko na swali kwa shahidi?
To, niko na swali.
Uliza.
Sisi tulikuita ufanye nini?
Mliniita nikuje nipike. Ilikuwa kibarua yenye mliniletea.
Upike, si ndio?
Yeah.
Sisi tukakupea nyama ufanye nini?
Nipike.
Kwa nini ulipikia watu sumu?
Sasa nilipikia watu ache sumu. Nyinyi mliniambia nyama ndio hii. Nikaanza kujitayarisha sasa.
Unatayarisha nyama?
Si nikutayarisha nyama kama kujitayarisha.
Unatayarisha, unatengeneza.
Ukatayarisha.
Oh, unajua Kiswahili ni machinamentation.
Wewe, umesema ya kwamba watu wako kwa hospitali sahi. Wenye walikula nyama wameetesha, wengine wamekufa, si ni kweli?
Ni ukweli kabisa.
Wewe juu ulipika mbona hujakufa na hujaetesha?
Unajua chenye unaongea kweli?
Wewe kitu ilikusumbua ni tumbo kunguruma, si ni kweli?
Unasema tumbo kukuruma na unajua vile niliharibu hewa mpaka hata customer wengine wakatoroka.
Hiyo ni mayai ulichanganya na nyama na obvious chemist ya ndani. Ndugu yangu, utakufundisha mara ngapi? Ukule
Chemist ingiani na vile daktari alipima, alitoa tumbometa. Daktari alitoa tumbometa, akapima namna hivi, akapima namna hivi. Akapata nyama yenye tulikuwa tumekula ilikuwa imeharibika.
nyama yenye ulikuwa umekula ama yenye ilikuwa kwa tumbo yako ilikuwa mbaya?
Hauna, huyu mtu anaongea vitu gani?
Eh? Mheshimiwa, wewe hata wacha nikueleze kitu nakusumbua si ati ni tumbo ama ya nyama.
Huyu mtu anaongea vitu gani?
Wewe uko na ugonjwa inaitwa foot and mouth. Eh? Ugonjwa wa kutembea tembea na kuongea ovyo ovyo. Hiyo tu.
Wewe uko na swali wewe?
Eh? Na mimi nimemaliza, sorry.
Mshtakiwa wa pili, uko na swali kwa shahidi?
Kabisa.
Uliza.
We mshtakiwa.
Wewe ndio mshtakiwa, huyu ni shahidi.
Oh.
Mambo angalia katara.
Mapangalia.
Yes.
Nani ndio mpisi?
Ah, mimi ndio mteji, mimi ndio kataresi, yeah.
Wewe ndio mpisi.
Chef.
Sisi tukichinja ng'ombe, kuna mtu alisikia tumbo inamuuma.
Sasa mkichinja ng'ombe sasa, kuchinja ng'ombe na kuumwa na tumbo inaingiana namna gani?
Wacha nikujibu swali.
Wewe shahidi, jibu swali umeuliza.
Nyinyi hamkuwa au kuumwa na tumbo?
Niliumwa na tumbo. Aliumwa na tumbo.
Au kuumwa na tumbo?
Haya, tulichinja ng'ombe.
Ndio.
Tukapeleka wapi?
Kabujeli.
Jikoni. Mapangalia.
Ndio.
Si wewe ndio ulikula firigisi ya mbuzi ukisema ati kwenyu lazima mtu akule firigisi kwanza?
Ni wapi umeiona mbuzi na emondo? Unajua emondo ni ya kuku peke yake.
Sasa unamuuliza nani? Nani unamuuliza?
Moto nini sasa?
Emondo ni ya kuku. Umeiona nini?
Wewe tuongee vitu tunajua imondo ni nini?
Umeiona mbuzi ikiwa na emondo?
Wewe.
Ni moto nini?
Ni kama hiyo akili yenu bone marrow ime expire kabisa.
Ni kweli.
Hapo ni ukweli.
Kwa bone marrow ni kweli.
Hapo uko sawa.
Inabidi mwende mwekewe nini drip ya bone marrow kwa akili ndio mwanze kufikiria vizuri.
Yes. Yes.
Ambia mheshimiwa tu organize.
Yes.
Wewe una swali?
Kiongozi wa masaa kuna wewe.
Hiyo bone marrow iko wapi? Tuwekwe sahi sahi.
Kiongozi wa masaa kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka mweleze ushahidi wake na ngoja uamuzi wa koti.
Tupeni podimaro.
Nyinyi mko na bahati sana.
Ondoka nje.
Ai peta.
Ondoka nje.
Angalia sasa peta imeshika mabeka ni kama sisi.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake.
Wewe tulia.
Huh? Sorry.
Upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti mheshimiwa.
Washtakiwa, koti hii imeweza kusikiza upande wa mashtaka na imebaini kuwa mna kesi ya kujibu. Karani wa koti waeleze watajitetea wakiwa wapi.
Washtakiwa, umefika wakati wenu wa kujitetea na koti inawapatia jinsi tatu za kujitetea.
To. Oh yes.
Ya kwanza, ikiwa mnaweza kuvuka upande ule mwingine penye mtaapishwa na mtaulizwa maswali na kiongozi wa mashtaka ama koti lenyewe.
Huh? To.
Nayo jinsi ya pili, mnaweza kaa upande huu mpo, mtaapishwa na mtaulizwa maswali. Mtajitetea na kisha mkiwa na mashahidi mnaweza waita.
To. To.
Nayo ya tatu na ndio ya mwisho, mnaweza amua ukawa upande huu upo bado, mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa koti.
E. E. Oi. To.
Kati ya zote tatu, mshtakiwa wa kwanza utajitetea ukiwa upande gani?
Leta kiti. Acha tu ni nikapa. Umesema nilikuwa na mashahidi na swaita.
Ukiwa upande huu.
Bibi yangu anaweza fanya hii kazi.
Kama ulikuwa umemwandikisha wakati unaofaa, unaweza muita.
Na girlfriend.
Wewe
Yeah? Sister yangu.
Kama umeandikisha yoyote.
kama hujamwandikisha mtu yoyote hauna ushahidi.
Basi wewe kuwa leo. Wajeni kwa.
Wewe mshtakiwa utatusumbua wewe.
Mshtakiwa wa pili, utajitetea ukiwa upande gani?
Umesema hapa.
Wacha tuko hapa.
Tuko hapa.
Tuko hapa.
Mkiwa na nani?
Sisi wawili.
Me, I and myself.
Sawa, uko na shahidi yoyote?
Mimi.
Tuko hapa.
Yeah.
Pia anajitetea. Sawa, ni hayo tu mheshimiwa.
Asante karani wa koti.
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili?
Julius Masai Ole Tipis Lequin Mas natetema kama nimepigwa shock ama imepigwa na generator.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni international coward na huh?
Wewe, hiyo ni nini?
International coward. Niko na ng'ombe.
Kwani watu hawajasoma?
Wewe ni kao hada.
Yes, niko na ng'ombe mingi sana kwetu. Na zingine hata sigisa hata sijui. Yaani ni mingi.
Unaishi wapi?
Eh? Fufurumai. Eh.
Imefika wakati wako wa kujitetea.
Aje.
Jitetee kulingana na hii kesi.
Oh, kulingana na hii kesi. Mimi ni mwana biashara. Vile nimekueleza mimi ni gawat, niko na ng'ombe mingi. Zingine zinaenda Tanzania, zingine zinakuja Kenya. Yaani niko na ng'ombe all over. Sasa ikafika wakati tukaona hapa lazima tufanye biashara. Unajua mimi huyu jamaa anakuanga na akili sana. Yake imejirol na iko sharp. Ikasema tuuze ng'ombe. Hata wewe vile unapata ng'ombe yako, huwezi uza ng'ombe yenye imenona. Kuna zile zinakuanga zimekonda, siko na hiyo ugonjwa ya kwashiorkor.
Asikuwa gonjwa.
Unakubali kwamba mlikuwa mnauza?
Ah, siko mgonjwa, siko mgonjwa.
Ah, kwa chako ni mimi niko nayo.
Yaani ng'ombe zimenona mzuri, lakini ni mbavu ndo ionekane mzuri sana. Tukaona hizi ni tuchinje. Tukaamua kuchinja ng'ombe. Sasa wao watu wakaanza kuleta malalamishi tu hiyo nyama ati tumechinja ng'ombe imekonda, ng'ombe iko na njaa sana, ukikula wewe ushibi unasikia njaa bado. Yaani watu walichanganya chakula. Ng'ombe yetu inakuanga very special. Ni wawash.
Nini inaitwa chicken peri peri.
Chicken pilipili hiyo ng'ombe yetu.
Yes.
Sasa inafaa unapika mzuri. Unaweka kitunguu, nyanya, mafuta, ndio inatokea poa. Itaki misking yoyote. Usimisk nyama yetu. Mzuri. Huyo jamaa hakujua. Sisi hatuna makosa hata moja ng'o. Sisi tuliuza ng'ombe mzuri. Na sisi kwa nini sisi si ng'ombe ni yetu? Why us? Why us? Sisi hatujaumia. Why us? Why us? You can hata wakasajulisha swali.
Mshtakiwa wa pili, wewe nimekusikia.
Yeah? Umesikia maneno?
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili?
Naitwa Rasi Nyaweri aka Machenesa.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni muuaji. Naua ng'ombe za huyu.
Wewe unajua vile unasema hiyo muuaji itaweza kuingia kwa shida.
Kwani mtu anaua ng'ombe anaitwa namna gani?
Useme kwamba unachinja ng'ombe, usijiite muuaji.
Muuaji.
Oh, sawa.
Nakuja na Kiswahili si ni ng'ombe.
Unaishi wapi?
Tuko sini majirani.
Yeah? Ah.
Vurumai. Imefika wakati wako wa kujitetea.
Hai kesi sioni kujitetea hapa. Sisi tulikuwa wachinjaji. Hakuna, si hatukukula. Mbona sisi hatuumwi na tumbo? Mbona hao ndo wanaumwa na tumbo? Kwa sababu upishi ilikuwa mbaya.
Mbaya, menu. Menu.
Kwa hivyo nyinyi wenyewe hamkuli nyama yenu.
Nani? Mimi ni dreadlock, sikuli nyama.
Yes. Na kama ya kuli uduai.
Yes, yes.
Nai.
Sasa hao ndio walikula. Walienda wakapika na vitu hazifai. Tunawapeanga menu ya kupika ile nyama.
Nyama.
Wakufuata. Makosa ni yetu ama ni yao?
Ni yao.
Naona mnatuwestia time, tuende nyumbani.
Hii nyama yetu hata ukipika vibaya inaweza fura sufuria ipasuke. Inalingana na menu.
Imefanya hivyo mara ngapi?
Tatu.
Kiongozi wa mashtaka, uko na yapi ya kuongeza?
Asante sana mheshimiwa. Hawa ni watu wawili mheshimiwa, wamejaribu kutafuta mapato zaidi kwa njia ya mkato mheshimiwa. Walielewa kuwa ya zile ama ya wale wanyama walikuwa na shida na wangepaswa kwa kuwa ni kazi wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu, na wakati huo wote wamekuwa wakitumia njia nzuri, wanatafuta ule afisa wa health mheshimiwa, ambaye anaweza kukagua zile wanyama mheshimiwa. Na wakati huu walipoona kuwa kuna sherehe na watu wako wengi, basi wakachukua njia ya mkato. Na hapa tunaongelea watu na maisha ya watu mheshimiwa, ambayo imeathirika. Ningeomba koti hii wachukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ningeomba mheshimiwa, haya yote yasimamishwe kwa wao ili kutiliwa mbaroni na wafungwe ili wengine waweze kusomea kutoka hapa.
Sisi tulisaidia mpaka kampuni tishu ziliuzwa kwa
Ya tu mheshimiwa.
Sisi
wingi.
Asante.
ziliuzwa hiyo.
Washtakiwa,
Eh? Oh, sorry, mheshimiwa.
Mheshimiwa.
kulingana na ushahidi uliotolewa hapa hii leo, kuna ushahidi wa kutosha na kuonyesha kuwa mliweza kutenda vitendo visivyostahili kwa umma kwa kuwalisha wananchi wasiokuwa na fahamu nyama isiyo halali na yenye haijakaguliwa. Hayo makosa sheria iliyowashtaki iko kwenye nakala ya sheria katika sehemu ya 52 sehemu ya kwanza. Mnatakiwa kufahamu kuwa ni hatia kuwachinjia mifugo bila idhini ya daktari, na kutokana na hiyo makosa koti imewapata na hatia na imewatoza faini ya 300,000 pesa taslimu kila moja, na kama hamna hiyo pesa mtatumikia kifungo kisichopungua miaka 2 gerezani, Kesi hii yenu imekwisha, na kama mko na tatizo na hii maamuzi ya koti, mko na siku 14 za kukata rufaa.
300,000.
300,000 sasa.
Hizo si ni 10,000.
Kesi yenu imeisha.
10,000. Tuna nini?
Koti tusimame.
We, leta miwani yangu ya 3D wewe.